Ni kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imemfuta kazi rasmi mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan baada ya nchi wanachama kubaini kwamba alitenda utovu wa maadili na ukiukaji mkubwa wa wajibu kuhusiana na tuhuma za utovu wa nidhamu wa kingono.
Khan anafahamika nchini Kenya kwa kuwatetea Rais William Ruto na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura katika kesi zilizotokana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 hadi 2008.
Lakini amekanusha madai hayo na anatarajiwa kukata rufaa. Frida.
Ifuatayo ni taarifa ya Ashley Atieno ambayo imetiwa sauti na mzee mzima Paul Nabiswa.
Paul Nabiswa.
Good to see you again.
Karim Khan alikuwa sura ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa kuhusu uhalifu ICC. Anajulikana kwa ujasiri wake kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita nchini Ukraine, Darfur nchini Sudan na baadaye Gaza. Lakini Ijumaa nchi wanachama 82 kati ya 125 zilipiga kura ya kumwondoa afisini baada ya kubaini kuwa alitenda utovu mkubwa wa maadili na ukiukaji mkubwa wa wajibu wake kufuatia tuhuma za utovu wa nidhamu na dhuluma za ngono.
The Assembly has decided by majority of 82 states parties that the elected official prosecutor Karim Khan committed serious misconduct and a serious breach of duty under Article 46(1) of the Rome Statute, and to remove the elected official prosecutor Karim Khan from office.
Baada ya kura hiyo, ICC inasema naibu waendesha mashtaka Nazhat Shameem na Mame Mandiaye wataendelea kuiongoza afisi ya mwendesha mashtaka.
While the court may have more challenges ahead, the Assembly's navigation of this difficult matter, coupled with the dedication of the court staff and elected officials, has demonstrated the resolve to continue to support the court through difficult times.
Kwa Wakenya wengi, Karim Khan alijulikana kabla hata kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC. Kati ya mwaka 2011 na 2015 aliwatetea aliyekuwa katibu wa utumishi wa umma Francis Muthaura na baadaye Rais William Ruto katika kesi zilizotokana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 hadi mwaka wa 2008. Lakini hatua yake ya kuomba idhini ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant kuhusiana na vita vya Gaza ndiyo iliyoifanya ICC kujikuta katikati ya mvutano mkubwa wa kimataifa.
I have real concern over the reports coming out of Rafah, the possibility of further ground incursions by Israeli troops, the reported bombardments, and the reality that the laws of war must be respected.
In the face of these horrors, Mr. Khan creates a twisted and false moral equivalence between the leaders of Israel and the henchmen of Hamas.
Na huku Karim Khan akiondolewa afisini katika hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya ICC, mahakama hiyo inasisitiza kuwa mabadiliko hayo ya uongozi hayatasitisha jukumu lake la kuwawajibisha wanaotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita, mauaji na uhalifu dhidi ya binadamu.
Haya.
Asante sana.
Pacha wangu, najua kuna msemo unasema muhini na muhiniwa njia yao
Naam. Mheshimiwa. Sawa.
hatuongezi hatupunguzi.
Hatupunguzi.